Hii hapa ni moja kati ya taarifa kubwa sana Jumapili hii, au tuseme ni breaking news, inasambaa sana mtandaoni, ni kuhusiana na kuteuliwa kwa aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuteuliwa kuwa katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Itikadi na Uenezi. Sasa hii ni taarifa ambayo inasema halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM iliyokutana leo tarehe 22 Oktoba mwaka 2023 mjini Dodoma katika kikao chake maalumu chini ya mwenyekiti wa CCM ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na masuala mengine, imeridhia kwa kauli moja na kuielekeza serikali kuendelea na hatua ya utiaji saini mikataba ya uendelezaji na uwekezaji wa bandari. Aidha, halmashauri kuu ya CCM Taifa imefanya mabadiliko madogo ya sekretariat ya halmashauri kuu ya CCM Taifa kwa kumteua ndugu Paul Makonda kuwa katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Itikadi na Uenezi, akichukua nafasi ya ndugu Sofia Edward Mjema ambaye ameteuliwa kuwa mshauri wa rais masuala ya wanawake, watoto na makundi maalumu. Halmashauri kuu ya CCM Taifa pia imemteua ndugu Rabia Abdalla Hamid kuwa katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, siasa na uhusiano wa kimataifa SUKI, akichukua nafasi ya ndugu Balozi Mbaruk Nasr Mbaruk ambaye ni naibu waziri wa mambo ya nje na uhusiano wa Afrika Mashariki. Aidha, katika kikao hicho halmashauri kuu ya CCM Taifa imezipongeza serikali zake zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya Mapinduzi Zanzibar chini ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kazi kubwa na nzuri ya kuendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 2025. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hii ni habari kubwa kwa sasa, ina trend na mijadala imekuwa ni mikubwa sana kwa sababu wengi hawakuona kwamba Makonda ambaye baada ya kutoka kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amepitia misukosuko mingi, kawepo na pia watu wakitaka kumfungulia kesi na vitu kama hivyo, amekuwa nje ya spotlight kwa miaka mingi sana, but is back now. Na baadhi ya watu nimeona wanasema usimpenda kaja. So mtazamo wako ni upi? Niambie katika sehemu ya comment. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.